Dozi. Nilipokuwa natumia alinipa dozi na nikawa naendelea kupata na sindano. Nikawa nimetumia dozi, nikaenda nikadungwa sindano siku ya pili. Nikawa naendelea vizuri, lakini ghafla tena hali yangu ikachange.
Mhm.
Hali yangu ilipobadilika, nikawa nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, naishiwa nguvu, appetite ya kula sina. Nikarudi kwa dokta nikamwambia. Dokta akanipima pressure, akasema pressure iko sawa. Akaniambia kama uko na stress, nikamwambia sina. Basi mwenyewe akashangaa, akaniambia wewe kula, unakule na unywe maji mengi. Lakini nikawa nasikia hali bado, hapo ni siku kama ya pili ya tatu, nasikia hali bado. Yaani nashindwa kula, mapigo ya moyo yanaenda mbio mpaka mwili unacheza. Yeye mwenyewe dokta akiniangalia akasema sina shida, yeye mwenyewe anashangaa. Nakumbuka ni kama wiki imeisha, nilikuwa nimedhoofika. Nikawa natembea nikiwa nimeinama hivi. Hali yangu ikawa imebadilika, tumbo limeisha, yaani nikakonda ghafla. Nikawa sijisikii vizuri.
Mhm.
Nikarudi tena kwa dokta nikamwambia. Niliporudi kwa dokta, dokta yenyewe anashtuka. Mbona umekuwa hivi, ulikuwa unaendelea vizuri? Nikamwambia dokta, hata mimi sielewi ni nini. Nikawa ninaogopa, nilikuwa naogopa sana kumwambia mume wangu vile nilikuwa nasikia, na yeye alikuwa amemkamata akawa anaona ni hali ya kawaida. Anamwambia kwamba unaumwa nini? Nikamwambia mimi naumwa, nataka kwenda nyumbani. Nikawa nasema nataka kwenda nyumbani. Lakini wakati nilipokuwa vile nikasikia sauti inaniambia usiogope. Nikawa namwambia Mungu, mimi sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Basi lakini licha ya hiyo nilikuwa naumwa, nilikuwa sili. Nilikuwa nakunywa maji lita 10 kwa dakika. Yaani nasikia tu kunywa maji lita 10.
Lita 10.
Na kunywa tu, nasema nataka maji kila saa, maji maji. Lakini tumbo bado iko ndani, bado hali yangu inazidi kuwa mbaya. Yaani nilikuwa nimeshabadilika, nilikuwa kichwa nikipita hata watu wananishangaa kama ni mimi.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka ile siku nikajisikia vibaya, nikawa nimeshagombana na mume wangu, nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani. Lakini yeye alichonijibu aliniambia wewe kama unataka kwenda nenda.
Mhm.
Nikaenda nyumbani nikiwa na huyo mama ambaye niko naye huko, tukatoa nguo, nilikuwa nataka kuondoka, lakini ghafla mume wangu akarudi. Aliporudi akaniambia kama unataka kwenda nikupeleke. Sasa nikawa nimerudi ndani, nikawa nimeomba msamaha, nikamwambia mimi sijisikii vizuri, naenda kwa dokta, hali yangu ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Akaniambia wewe nenda tu sindikiza. Mimi nikawa nimeenda na huyo mama nikafika kwa dokta. Lakini kufika kwa dokta, dokta anashangaa, mbona hali yangu ni mbaya?
Kwa hiyo ulipofika kwa dokta alikutibu au alikushauri ukarudi nyumbani?
Hakunishauri.
Mhm.
Aliniambia mbona hali yako ni mbaya, akanipima tena pressure.
Mhm.
Aliponipima akaniambia nakula, maana hizo dawa ni kali, nikamwambia nakula.
Mhm.
Akanipima pressure akaniambia hebu tukuwekee drip labda itakutia nguvu, maana hali yako inaonekana umechoka.
Mhm.
Lakini akasema sawa. Hapo mume wangu yuko nyumbani. Lakini wakati ameniwekea ile drip, hali yangu ndio ikazidi kuwa mbaya.
Mhm.
Nasikia nachoka.
Mhm. Mhm.
Nasikia mwili umechoka. Nasikia kichwa kizito. Nilichokuwa nasema Yesu nisaidie, sitakufa mimi.
Mhm.
Ikafika mahali nikawa ninaita watoto wangu. Yaani nilikuwa nachanganyikiwa, naita watoto wangu wote. Nikawa nasema Mungu mimi sitakufa.
Mhm.
Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nalala kule hospitali namwangalia mtoto wangu nasema hapana.
Mhm.
Mimi sitakufa, niache watoto wangu. Na ukiniponya kwa Yesu nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Mhm.
Nikasikia sauti nikasema nikiwa na yule mama.
Asubuhi yake hakutaka kukaa nyumbani, alisema lazima mimi niende. Na kupitia ile ameokoka sasa hivi na yeye.
Sifa na utukufu tunamrudishia.
Sifa na utukufu ninamrudishia Mungu. Nilimwahidi sikumwacha, nitamtumikia siku zote za maisha yangu.
Amen, amen. Wangapi walimuona wakati amekuja? Oh yes. Mungu anakupenda Glory. Endelea kumtumikia Mungu.
Mungu akubariki. Mungu akuinue mama.
Sifa na utukufu ni Yesu.
Ni Yesu, lakini sifa anatukunywa kwa viwango vingine.
Ni Yesu. Unawaambiaje wengine waliokata tamaa?
Anachomshauri usikate tamaa, tia bidii, weka imani kwa Mungu, usimwache mpendwa. Na kama umeokoka, okoka kweli, usiwe mguu mmoja hapa mguu mwingine huku. Kama umeamua kuokoka, okoka kweli kweli. Niliyopitia mimi mpaka niko hapa mpendwa ni Mungu.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Amen. Mungu akubariki, hautakufa, utamtumikia Mungu. Ulikuwa kwenye kitengo gani mtumishi wako? Uimbaji. Sasa Glory, muombe Mungu akuimarishe, urudi kwenye nafasi yako ya kumtumikia Mungu. Usipomtumikia Mungu, adui yuko mlangoni. Kinachotuwekea ulinzi ni ule utumishi. Ukiacha kumtumikia Mungu, adui anakuja kama anakuja nyumbani, lakini wewe atakuja, utamtumikia Mungu pamoja na watoto wako. Na ushuhuda wa Antoni. Hebu amalizie jamani, huyu ametoka kwenye mauti. Laiti ungemuona wewe. Mimi kwanza, licha ya kumwambia kwenye simu, alipokuja kuchukua hatua, nilipomuona nilishtuka, nililia, nikamwambia Mungu, huyu ndio Glory nayefahamu. Nilisikia uchungu sana, lakini shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Amen. Ushuhuda wa Antoni, chapo haraka sana. Tunaenda na
Narudia kusema kuhusu Antoni. Antoni jana tulikuja kanisani tukatoka hapa, lakini kufika nyumbani akawa anacheza ghafla, akalegea, akasema hapa panamuuma. Na mimi nakumbuka nilianza kuumwa hivyo hivyo, lakini hapa katikati ya moyo, naye akawa analegea, anajirusha.
ulianza kuumwa wapi? Kwenye moyo.
Nikasema hiyo mtoto amefanyaje? Nikaongea na mama. Mama akaniambia vile ametembea labda hakuna homa. Nikampea dawa, lakini haikusaidia. Nikampigia mama. Mama alipomwombea akawa amekaa sawa, akakaa sawa kabisa, akaanza kucheza ile nikapotea kabisa. Maana alikuwa unaweza kimbiza hospitali ukajua labda anaumwa. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Baadaye jioni tena yeye